Habari za asubuhi ndugu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi chako cha Jahara, ikiwa ni sehemu ya pili, na muda kama huu ni muda mzuri kabisa wa kuzungumzia yale yote ya kimichezo ambayo yamejili hapa nyumbani. Lakini pia leo hapa nitakuwa na mgeni wangu ambaye anajulikana kama Lina Imani, ni mwanamichezo, huyu mwanadada kabisa mwanamichezo. Nitakuwa naye hapa na tutazungumza mengi ya kimichezo, hususan yaliyojiri katika wiki iliyopita, swala zima la ligi ya wanawake, Serengeti Lite Premier League. Lakini pia tutakuwa na mada yetu baada ya kuzungumza hayo ambayo inasadikika kabisa au inaeleza kabisa umuhimu wa wanawake kushiriki katika michezo. Hali ikoje huko, hamasa ikoje, tutakuja kuzungumzia hapa hapa. Lakini kwanza tuanze kwa kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana.
Asante sana. Sema wengi wananijua kwa Lina Yanga, mi ni shabiki kindakindaki. So we may continue further ways.
Sawa, yeye ni shabiki kindakindaki wa Yanga, mengine hayo amekupa. Lakini moja kwa moja tuende tukaangazia ligi kuu ya wanawake maarufu kama Serengeti Lite Women's Premier League. Tunajua sasa hivi ni raundi ya 7 na ligi imekuwa tough, imekuwa ni ngumu, ushindani umekuwa ni mkubwa, usajili umekuwa tough tough, yani kila mtu, kila timu imesajili sasa hivi. Tuangazie maendeleo ya ligi kuu hii ya wanawake kwako wewe, unaona iko kana maendeleo gani kwa muda huu?
Ligi ya wanawake sasa hivi naona ina ushindani kwa sababu ukiangalia mfano tukiongelea timu kama Yanga Princess, zamani ilikuwa haiperform kama inavyo perform sasa hizi. Yaani wamejikita sana kwenye usajili mzuri. Ukiangalia timu ya Simba Queens, ilikuwa Simba Queens walikuwa ndo wanajitahidi sana kufanyaje kuwa na competition, na ukiangalia walikuwa wanashinda mechi kadhaa yani kwenye ligi ya nyuma, lakini kwa sasa hivi naona kuna ushindani. Hata ukiangalia msimamo ni unapanda na kushuka. Ile raundi ya sita Simba Queens ilikuwa nafasi ya tatu kama sikosei, ya tatu. Sasa hivi unaona imepanda imeingia nafasi ya pili, JKT Queens wakiendelea kubaki kwenye nafasi yao ya kwanza. Na nilikuwa JKT, mechi ya JKT Queens na Yanga Princess nilikuwepo pale uwanjani. It was very really tough. Yaani hakuna aliyekuwa anakubali kwamba mimi nishindwe. Ya JKT Queens walikuwa wanapambana waendelee kubaki pale pale walipo. Walikuwa wanataka draw au yani wasifungwe, yani hivyo iwe draw, yani asipatikane Yanga Princess asimfunge JKT. Ilikuwa ya ushindani kabisa. Yani it was a good match hadi watu walikuwa wanashangaa, hivi ni kweli vitu vinapatikana hapa hapa kwa wanawake? Nikasema muwe mnafuatilia ligi ya wanawake. Sasa hivi inaendelea sana. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu wanawake wanakuja, lakini naona support kwa wanawake bado ni ndogo sana.
Sawa, mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi hii ilikuwa ni Simba na JKT Queens, na Simba ilikubali kichapo kwa magoli 3. Lakini ukija kuangalia mchezo wa pili ulikuwa ni Yanga wa Princess pamoja na Simba Queens ambao najua kabisa waliushuhudia huu mchezo. Lakini pia baadaye ukaja kuangalia Yanga Princess pamoja na JKT Queens ambao mchezo huu umetoka 0-0. Wewe unaona kwamba kwa jinsi ambavyo maendeleo ya JKT Queens wanayofanya ni wana haki sasa hivi ya kuendelea hivi hivi ama ni bahati tu?
Sio kwamba ni bahati. JKT Queens kwanza wana golikipa mzuri. Ukilinganisha na yani kwenye magolikipa nitakwambia JKT Queens wana golikipa mzuri na sisi Yanga Princess tuna golikipa mzuri. Yani ndo tathmini fupi yani ya kimchezo ya wanawake. Yani magolikipa ni wawili tu ninaoona they are the best kwangu. Sufiatu na wa JKT Queens bado sijamjua jina lake, ila she's good the girl, the guy, hivyo. Kwa hiyo JKT Queens wanajitahidi, wanacheza mpira kweli, ila walikutana na Yanga Princess sasa hivi imejipanga kweli, imejipanga. Na ukimwangalia Engineer Hersi alisema I will make sure Yanga Princess inarudi kwenye chart, sio kama before ya kina Aisha. Aisha, I think unamkumbuka Aisha nani yule aliyeenda Sweden. Sio nanili Yanga Princess hiyo imebadilika sasa hizi.
Tuangazie msimamo kwamba nafasi ya kwanza JKT Queens, ya pili Simba, tatu Fountain Gate, lakini ya nne ndio nyinyi, lakini kuna Alliance Girls wako nafasi ya 5 kama sikosei. Tuangazie msimamo kwa wewe, unauona ni msimamo ambao unatabirika hivi hivi kwamba mtu wa kwanza ataenda hivi hivi mpaka mwisho, ama unaona kwamba Yanga Simba nao wana nafasi msimu huu kushika nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu?
Still bado unajua kuna hii ni raundi ya 7, bado ya 8 na ya 9.
Ya 7.
Kwa hiyo yani tutegemee makubwa kwa sababu hizi timu zinapambana kweli. Yani hakuna anayetaka ashuke, hakuna anayetaka mwenzake amwachie gap, hapana. Yani zinapambana. Ulikuwa unaona raundi ya sita imebadilika sasa hizi, sio kama raundi ya ngapi. Fountain Gate alikuwa nafasi ya pili, ameshushwa sasa hivi nafasi ya tatu. Yani ni kwamba kuna there is competition, yani ukiwa unaangalia. Kwa hiyo tusitegemee kwamba matokeo yatabaki kuwa haya haya, lazima yatabadilika. I believe.
Sawa, lakini kuna timu mbili ambazo zimepanda, zilikuwa timu 12 zikabaki 10, lakini kuna timu mbili zimepanda ambayo ni Imani Queens na Mkwawa zimepanda sasa hivi kucheza ligi ya wanawake Serengeti Lite Premier League, lakini bado zinashika mkia, moja iko nafasi ya 9, moja nafasi ya 10. Wewe kwa unaonaje mafanikio yao au nini kifanyike kuhakikisha kwamba umesema competition ni kubwa, lakini hizi timu kabla ya usajili ziko hivi hivi, lakini baada ya usajili nafikiri hazijasajili kabisa na bado ziko chini.
Mimi naona wakikaa chini management ikawa nzuri, wataona tunakosea wapi, watasajili kwamba sisi tunahitaji kusajili. Kama Fountain Gate nimeona sasa hivi wamemsajili Philomena, mdada fulani hivi anaitwa Philomena, na wanamwamini kwamba ataenda kuleta nini, ataenda kuleta mapinduzi. Ila ndio hivyo. Kwa hiyo hizi timu na imani zikikaa chini zikatulia, I believe zitafanya vizuri kwa sababu mpaka zimewekwa kwenye ligi ya wanawake, it means wameona improvement yao huku nyuma mpaka wakaziweka kwenye ligi ya wanawake. So I believe, naamini zitaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni lengo la muda tu, muda tuzipe muda.
Nakumbuka ulienda moja ya timu, nafikiri ni timu yako kuitembelea. Sasa nilikuwa nataka tuzungumze kidogo maendeleo yao yakoje.
Maendeleo, mi nilienda kuitembelea, in short nilienda kuitembelea Yanga Princess kwa sababu ndo nina usharika mzuri nao. Kweli wanaendelea vizuri, ukiwaona performance zao sio nzuri. Ukimwona hata Wogu Chioma, yule namba 3, anacheza namba 3 kama umjui Wogu Chioma, ana assist 6 ingawa na magoli mawili, lakini yani sio mchoyo, she is consistent yani, ana perform vizuri. Ukimwona Colin ni mshambuliaji mzuri, anacheza namba 19 I think so. Ni mshambuliaji mzuri na wanaendelea na mazoezi. Hata beki wetu yule Winnie Keti, yuko vizuri dada namba 29. Ndo unakumbuka mara ya mwisho mchezo wa Simba Queens na Yanga Princess, yeye ndo alipia, ilikuwa kona akapiga, then Wogu Success ndo akafunga goli. Kwa hiyo tuna timu nzuri na ukiangalia hata usajili waliosajili hivi majuzi, kweli ni usajili mzuri na wananiendea hata makocha nikienda kutembelea pale Yanga Princess wananipa moyo. Wanasema kweli hao wachezaji wetu to expect more and more, yani ndo tunaanza sasa. Hata tusipochukua makombe, lakini next time tutaenda kuchukua makombe. Tunaiamini timu yetu.
Sawa, umesema kwamba Yanga Princess wamesajili, ukija kuangalia Simba wamesajili pia na timu nyingine kama Fountain Gate, nafikiri hata JKT Queens pia walikuwa kwenye hizo process za kusajili nao na wakawa wamesajili. Pengine unategemea kwamba kuona raundi inayofuata ya 8 itakuwa ni raundi ya namna gani kutokana na usajili ambao wamefanya?
Mi naona raundi ya 8 kwa sababu ukiangalia kila timu imesajili, Fountain Gate wamesajili, JKT sijapata uhakika wa JKT Queens, lakini I believe hii itakuwa ya competition. Na ukiangalia kesho Yanga Princess inaenda kucheza na Tiger. I think mi nishatabiri matokeo, maana Tiger ukiangalia ni ya pili kutoka mwisho. Mi natabiri, lakini matokeo waga yanakuja, huu ni this is football. Kwa hiyo nauza yasiwe kama ninavyotarajia. Mi natarajia Yanga Princess kesho itashinda, lakini matokeo ya mpira waga ni ya kikatili sana. Anaweza akashindwa, lakini mi naiamini timu yangu Yanga Princess. Kwa hiyo I believe so, na naamini ushindani utakuwa mkubwa mkubwa, yani utakuwa ni wenye nguvu kwa sababu timu zimesajili, zinajikita katika usajili mzuri, watu wanatoka nje. Ukiangalia wachezaji wa Simba Queens na Yanga Princess wengi ni wa kigeni, ni wachache sana ambao ni wa ndani, lakini na wanaonyesha kwamba they are performing, kwamba ni wachezaji wazuri, hawajasajiliwa bure.
Sawa. Huyo ni Lina Imani ambaye tunazungumza mengi hapa kuhusiana na maendeleo au mwendelezo wa ligi ya wanawake ambao maarufu kama Serengeti Lite Women's Premier League. Na sasa hivi tuende kwenye mada yetu ambayo inasema kwamba ushiriki wa wanawake katika michezo, kwamba siku kadri zinavyoenda kwenda michezo ya wanawake inakuwa sio kwenye netball, sio kwenye football, lakini tuende kwa upande wako wewe kwanza, tuanze kuangazia kwamba unashiriki vipi katika michezo wewe kama mwanamke.
Mimi in short mimi sio mchezaji mzuri, but mimi nashiriki kwa ajili ya kuwasapoti na wasapoti. Nikiwa na muda lazima niende nikaangalie mpira uwanjani wa wanawake wakiwa wanacheza. Nikiwa na muda kwa usharika nilioupata Yanga Princess, lazima niende niwafuate kambini kwao mazoezini, nione wanafanyaje mazoezi, kwa sababu mimi sio mzuri kwenye uchezaji. Na I believe mimi nikipata nafasi I will promote ligi ya wanawake na wenyewe waanze kuthaminika, wapate watu ambao hata wakienda sehemu kucheza wapate supporters wa kuwafuata. Sio iwe kwa wanaume tu, hata kwa wanawake I believe naomba iwepo hiyo kitu ya kuwafuata, kuwasupport. Unajua ukimsupport mtu anakuwa na ile hamasa kwamba watu wamekuja kwa ajili yangu, why shouldn't I perform? Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi nashiriki vyema na wasapoti pale kwenye uwezo wangu na wasapoti, ambapo sio uwezo wangu hivyo, naangalia nafuatilia matokeo yao in case sijaenda uwanjani hivyo yani.
Je, kwa upande wako unafikiri nini kifanyike ili kuipa hamasa ligi ya wanawake na wanawake wote ambao wapo tayari kabisa kushiriki katika michezo mbalimbali?
Mi nadhani angepatikana kiongozi mmoja ambaye ni consistent sana, yani amebase, yani kweli anaona, yani kitu unajua ukifanya kitu kile ambacho yani unaumia kwa ajili yake, kwa nini kisiende sehemu fulani? Ni huyo kiongozi angepatikana ambaye anaumia sana kuhusu ligi ya wanawake, mi naamini yani ingeweza kufanyaje kwenda mbali sana, kwa sababu angewasapoti, angepiga kelele, wasapotini wanawake, wanawake wanaweza. Yani mi naamini ingeenda mbali sana, kwa sababu ukiangalia kiongozi akishasema kitu lazima utii, lazima utii. Kwa hiyo watu wangetii na wangeendelea kuwafanyaje kuwasapoti wanawake. Mi naamini tu akipatikana kiongozi mzuri ambaye yuko consistent na mambo ya michezo ya wanawake, na imani ligi yetu ya wanawake itaenda mbali sana, kwa sababu naona improvement sio kama nyuma, saizi timu zinajengeka.
Lakini pia tuangazie suala la sasa hivi, unajua kwamba Tanzania iko namba 5 kwa kuwa na ligi bora, lakini pia 39 kidunia, Afrika namba 5. Lakini vipi kwa upande wa wanawake, wewe unafikiri kitu gani kifanyike ili kikue? Maanake nafikiri namba 5 ligi bora ni ya NBC kwa sababu watu wanaiangalia.
Yeah.
Je, unafikiri na mdhamini mkuu ameweka kitita kingi sana. Vipi kwa upande wa wanawake, wewe unafikiri kwamba tunaweza kuingia kwenye competition kubwa zaidi?
Yeah. Mimi naamini kwa sababu ukiangalia hapa Tanzania, tukiacha I think kwenye timu za wanawake wakiwa wanafanya calculation za minimum calculations, Simba Queens lazima iende kwenye timu ya wanawake na Yanga Princess if I'm not mistaken, kwa sababu zinaendaga kufanya mashindano ya nje. Sijaamini hizi timu za nyuma JKT, sijui Fountain Gate hazijawahi kwenda nje, kwa sababu mi kwa hiyo ninaona naiona mbali ligi ya wanawake wakiendelea kuwa na spirit hii, naamini wataenda watafika mbali na hii ligi itakuwa itatambulika dunia na nilia Afrika, kwa sababu wanawake, timu za wanawake Simba Queens zinaendaga sana kurepresent taifa letu. Ingawa sio timu yangu, lakini waga ni ya wanawake inaenda sana sana kwenye mashindano ya nje, kama kucheza last time sina rekodi nzuri, ilikuwa imecheza sijui na timu gani huko, sikumbuki, lakini ilienda nje ikacheza. Kwa hiyo unaona sasa ni kwamba inajulikana. Ingekuwa haijulikani wasingeiita ikacheze nje, kwa sababu inajulikana umeita ikacheze nje na timu nyingine. Kwa hiyo I believe wakiendelea tu kusapoti timu zetu, wakaendelea kuzipa hamasa, naamini ligi ya wanawake I think hata haitokuja kuwa ya tano, maybe itakuwa ya tatu kwenye three best.
Sawa, tumalizie na kuangazia kwamba unaiambia nini jamii kuhusiana na wanawake katika swala zima la kushiriki katika michezo. Wengine wana mtazamo hasi, wewe kwa wewe unawaambia nini jamii?
Mimi jamii naiambiaje? Na mimi mwanzoni nilikuwa siamini mama, mimi unikute nafuatilia mpira. Nilikuwa sifuatilii sana, lakini kadri siku zilivyoenda tu nikaanza kupata hamasa mdogo mdogo, nikaanza kupenda nini mpira, kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinakufurahisha automatically. Yani hauhitaji yani kufosiwa kwamba fly, yani unajikuta tu umesha fly. Kwa hiyo niendelee kuiambia jamii, yani zile mila potofu za kwamba wanawake hawaruhusiwi kucheza mpira, sijui wanawake hawaruhusiwi kufanya nini, hapana, hizo yani ziondolewe katika jamii. Inachobidi inabidi tuisapoti timu yetu, Sapoti timu za wanawake ili waendelee kufanya vizuri. Huwezi kumsapoti mwanamke huku unaendelea kumpiga majungu kwamba sijui hiki hakiwezekani, hawezi kucheza mpira. Hapo hujamsapoti bali unaendelea kumdidimiza. Kwa hiyo sisi jamii ndo tunaididimiza timu ya wanawake. Kwa hiyo tuendelee kuwasapoti kwa kuwapa maneno mazuri ili wawezeje wapate hamasa ya kufanya vizuri.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hadi kufika hapa sisi hatuna la ziada na tumefika tamati ya kuangazia ushiriki wa wanawake katika michezo, lakini pia tumeangazia kiukubwa zaidi ligi kuu ya wanawake ambayo ni Serengeti Lite Women's Premier League. Mpaka wakati mwingine tukutane, endelea tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Mlimani TV Official. Asante.